Tumeona mbinu ambazo walitumia makocha wote wawili, namzungumzia Nabi na mwenzake Mgunda. Mgunda aliingia na mfumo kama wa counter attack. Hata ukiangalia goli ambalo lilifungwa la Simba ni counter attack. Ni unadhani kwamba aligundua kwamba sehemu za pembeni ni dhaifu kidogo au ni kitu gani Mgunda alikiona? Yeye mwenyewe anajiita Gwadiola mnene.
Kwa jana nadhani Simba walivyoanza sio kama wameanza. Unajua Simba mechi ilivyoanza, Simba alimkamata Yanga. Eneo kubwa la uwanja lilitawala yeye. Yani alitawala yeye ile eneo kubwa la uwanja. Na jana nadhani ilikuwa kama wanaviziana. Na maeneo makubwa sana naona jana makocha wote walitarget ni pembeni. Kwenye mawinga na mafullback. Unajua mfumo ulipangwa, mifumo iko na nilisema kama mifumo iko inalingana unajua. 4 2 3 1. Ina maana pale sasa tofauti yake ilikuwa pale. Yaani tofauti yake ilikuwa pale kwamba nilikuwa naona mawinga wa Yanga, unajua Kisinda na mwenzake nani Morocco, wale sio watu wa kuingia ndani. Wale ni watu wa kutoka pembeni. Yaani wa kuutanua uwanja, wanatanua sana uwanja. Alafu ukiangalia upande wa Simba jana, kwa watu waliochezesha jana, alikuwa nani? Alikuwa Sako na Okra. Wale nadhani wote tunajua uchezaji wao, watakupasua sana ndani. Kwa hiyo ina maana wale mtego wao makocha ni kwa jana nilivyoona walikuwa wametegeana sana pembeni. Pembeni wametegeana sana pembeni.